Kwa platform wakati unafanya naye kazi yake ya kwanza na ikawa collab kubwa ambayo imempeleka mjini.
Ana kipaji kikubwa kusema kweli, kipaji chake kikubwa kizuri, anafaa vizuri, anaandika vizuri. Mimi napendaga wanaofanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi nikionaga mtu ana appreciate ninachokifanya na ana uhitaji, sinaga noma sana.
Okay.
Yes.
Tutegemee nini sasa? EP yake umesikiliza labda?
Yeah, EP yake nimesikiliza na of course nimesikiliza toka haijatoka, niko na hizo ngoma nini. Tuna discuss na Aba bwana, yes, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tuongeze hiki au kwenye ngoma yake fulani, unaelewa? Kwa hiyo yes, nimesikia EP yake na naipenda, ni nzuri.
Kuna kazi ambayo ya pamoja mmefanya kwenye EP yake?
Nafikiri ni ananipenda, ipo kwenye EP pia. Kwa hiyo mimi nimeishia tu pale pale. Yeah.
Sasa. Kwa sasa hivi Marioo, unazingatia nini unapotaka kufanya collab na wasanii, kwa sababu inasemekana thamani yako imepanda na uhitaji wako umekuwa ni wa thamani sana unapohitaji kufanya kazi na msanii?
Yeah. Yeah.
Vitu gani ambavyo unavizingatia sana kwa sasa?
Sana sana product. Sijali sana kuhusu yeye labda yuko kwenye nafasi gani. Sasa naangalia labda ngoma yake. Ukizungumzia kwa watu ambao wanabidi niwasaidie, si ndio? Product tu. Kwa hiyo kwa watu wengine inabidi au labda watu wa sehemu tofauti tofauti niangalie na mimi nafaidika nini na hiyo ngoma. Tofauti na kwamba kila ngoma lazima nifaidike, lakini inabidi niangalie zaidi. Ila kwa vijana wenzangu hapa, maskini wenzangu, tunashikana mikono hivyo mdogo mdogo.
Sasa uwepo wa haya maneno inabidi kidogo yasaishe kwa sababu watu wanakupenda sana.
Yeah. Yeah.
Kazi ambayo ulifanya na Abigail Abby Chams ilikuwa ni kazi ambayo imepokelewa kwa ukubwa Marioo, na interview ambayo ulifanya na kusema kwamba haukupendezwa na alichokifanya na ukamkanya, watu wakasema haikuwa nzuri kufanya kwa mtoto wa kike na ni kama unyanyasaji.
Yeah. Yeah.
Kidogo wakasema Marioo, kuna namna inabidi uzungumze hili.
Yeah.
Abigail ni mtoto mdogo na ni mdogo wako. Ulidhani ni ilikuwa sawa kuzungumza vile au ilikuwa ni paniki zako au hasira au kuna namna alikukera?
Sema tu bahati mbaya, yani toka nilivyotoka nyumbani nikasema nakuja huku, nilisema I don't want to talk about that shit anymore. Kwa hiyo ifike tu pale pale, yani kikubwa tu tuendelee kufanya muziki, tusapotiane na nini, basi natosha.
Tumezungumza na Aba, amejaribu kuomba msamaha kutokana na kile ambacho amekifanya. Na wewe pia uko katika kuungana na meneja yako kwa maana ya Aba kwenye kuomba msamaha kuhusu kile ambacho umekizungumza kuhusu Abi.
Kaombaje? Hebu rudia alichoongea.
Amesema kutokana na kile ulichokizungumza wewe, anaomba msamaha kijana wako uliteleza. Pengine Marioo nakubali uliteleza.
No, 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 no.